Na tunaanza na taarifa kwamba mfanyibiashara Jimi Wanjigi amekamatwa na maafisa wa idara ya jinai baada ya zaidi ya saa 20 zilizoshuhudia misako na maagizo ya mahakama. Wanjigi kwa sasa anazuiliwa katika idara ya DCI katika barabara ya Kiambu kuhusiana na tuhuma zinazomkabili za ulaghai wa umiliki wa shamba, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Imekuwa siku ya kizaazaa kwenye ofisi za mfanyibiashara Jimi Wanjigi katika mtaa wa Westlands jijini Nairobi. Maafisa wa DCI wakikita kambi mchana kutwa katika ofisi hizi, lengo likiwa kumkamata mwanabiashara huyo. Makabiliano ya kijiri baina ya maafisa wa polisi na wafuasi wake Wanjigi waliowasili hapa asubuhi kupinga harakati za kumkamata Wanjigi na kumchukulia hatua za kisheria. Polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi kutawanya umati. Mwanabiashara huyo anatuhumiwa na makosa ya utapeli pamoja na ulaghai kuhusiana na umiliki wa ardhi iliyonakiliwa kwa jina Horizon Hills Limited. Njama hiyo inaripotiwa kufanywa kati ya tarehe 9 Aprili mwaka 2010 na tarehe 5 Juni mwaka 2018. Maafisa hao wakiwa na kibali cha mahakama kumkamata Wanjigi waliingia kwenye ofisi za Kwacha na kumkamata mwanabiashara huyo licha ya Jaji Anthony Mrima kutoa amri nyingine ya Wanjigi kutokamatwa. Mfanyabiashara huyo aliyetangaza azma ya kuwania urais kwenye uchaguzi wa Agosti alifikishwa katika makao makuu ya DCI kuhojiwa kutokana na tuhuma hizo, akitarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yake hapo kesho. Wanjigi amekuwa kwenye mitandao ya habari zaidi karibuni, mwanabiashara huyo akiwa kwenye mvutano mkali na mkurugenzi wa DCI George Kinoti kutokana na silaha zake zilizochukuliwa na idara hiyo mwaka 2017. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.